Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi pamoja na nyinyi mnaitazama, Mwenyezi Mungu atupe afya zilizokuwa njema, tusemeni amin. Leo tunataka tutazame, nataka niwaokoe, niwasaidie dada zangu, vijana wenzangu, niwasaidie kwa lipi? Wapo vijana ambao wanatafuta ndoa, wapo vijana wa kiume wanatafuta ndoa, wanapeleka barua na wanakataliwa, wanapeleka barua za posa zinakataliwa, wapo. Lakini inafika mahala kijana anaweza akawa hayuko kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hayasimami mara kwa mara. Maskini, tunataka tuliweke hili jambo sawa. Lakini wapo madada zangu vile vile wanatafuta ndoa usiku na mchana wasipate, lakini wanaishia ahadi tu, kuahidiwa nitakuoa, na kuna wengine zinapelekwa mpaka barua za posa. Kuna wengine ukichunguza kwenye mabegi yao zimejaa barua namna hii, kwamba mtu akileta barua akigeuka harudi tena, mtu akileta barua akigeuka harudi tena. Sasa hili ni tatizo. Hii natoa kwa wale wanaotafuta ndoa, kwa wale wanaotafuta ndoa kweli, wana shida kweli ya ndoa. Hawa mimi ndio nataka leo niweze kuwapa faida. Wenye shida kweli ya ndoa kweli kabisa, unahitaji kuolewa kweli, mimi nataka nikupe faida hii dada yangu, ama kijana mwenzangu unahitaji kuoa, nataka nikupe kweli faida hii, upate mke aliyokuwa mwema, mwenye kukusikiliza, mkasikizana, mkasimama katika ndoa yenu. Nini nitachokifanya leo? Mimi nakupa ili uweze kupata ndoa, ukubalike kwa watu, ili utakapopita watu wenyewe watetemeke. Kijana mwenzangu, watu kweli wakikutazama namna hii wanaona kweli eh? Lakini vile vile hata we dada yangu, yani ukipita machoni mwa watu namna hii, mtu mwenyewe moyo wake upasuke. Sio unapita mtu hata kushtuka ashtuki, maskini ya Mungu, wewe ujue una matatizo. Yani ukishaona hivyo ujue una matatizo. Lakini ifike mahala ukikatiza watu mioyo inapasuka pap, kila mtu anatamani kukusemesha, anatamani kuongea na wewe kitu. Sasa natoa faida hii nzuri kabisa, tena mti wenyewe ni mti maarufu, nahitaji uutafute, si mwingine. Nataka nikuonyeshe maajabu ya mti unaoitwa mkungu. Mkungu, ninaposema mkungu maana yake ni mti maarufu sana. Kuna huwa unatoa kungu, nyingine zinakuwa nyekundu, nyingine zinakuwa za njano, kadha wa kadha, lakini ni mkungu. Sasa nataka nikupe faida ya mkungu ili wewe dada yangu au kijana mwenzangu ufanye. Kama utaona umeshindwa, basi utanitafuta, nitakusaidia, nitakusaidia tu kwa idhini ya Mungu. Lakini nakusudia maana ya kutoa hii faida hadharani ili kila mtu afanye. Sasa tutachokifanya, maajabu ya mkungu ni nini? Leo nataka nilizungumzie jani la mkungu. Yoyote yule anaohitaji mvuto mkubwa, yani maana yake uhakikishe kwamba mvuto wako mpaka watu wa pembeni wenyewe ukikatiza wanakushangaa. Tumia huu mti wa mkungu, kisha chukua majani matatu ya mkungu tayari, kisha tafuta zafarani nyekundu ya unga, acha ya maji, nyekundu ya unga. Kisha ukishachukua zafarani nyekundu ya unga, tafuta mwita. Ukishatafuta mwita tayari, ukishatafuta mwita, kisha tafuta mti unaoitwa mbarikiwa. Ukishaupata mbarikiwa, tafuta na mti unaoitwa itetemia. Itetemia, yani maana yake Itetemya, tunahitaji watu wa kutetemekee, watu waweze kukukubali. Itetemya, ukishaitafuta hizi zote itetemya. Kisha baada ya hapo unachokifanya, chukua lile ndoo yako ya maji weka, chukua lile jani la majani yale matatu ya mkungu yaloweke kwenye maji, chukua na hizo dawa ziweke katika maji, kisha chukua ile ndoo yako ifunike, iweke pembeni, yakae ile dawa pamoja na yale majani kwa muda wa siku 3. Yakishakaa kwa muda wa siku 3 tayari hapo itakuwa tayari iko standby. Kisha utachokifanya utatumia kuoga hiyo dawa kwa muda wa siku 3 mfululizo. Lakini wakati unakoga hakikisha uwe na kitambaa, uwe na kitambaa cheupe, ambacho kitambaa cheupe wakati unakoga unajifunga kile kitambaa. Ukishajifunga kile kitambaa ili uweze kutia nia, unapotia nia wakati unajimwagia, hali ya kuwa umejifunga kile kitambaa, unafanya hivyo, unaikoga hiyo dawa kwa muda wa siku 3. Kwa idhini ya Mungu, hii dawa itakufanya upendwe na watu kila kona. Kama mwanamke basi ujiandae. Ninaposema hivyo unanielewa vizuri, ujiandae. Na kama ni mwanaume pia vile vile ujiandae, maana yake utasumbuliwa sana mtaani. Unapaswa upate stara, yani ujistiri, upate stara, maana yake ustirike, uolewe. Sio kwa sababu umeshatengeneza mvuto huu basi utasumbuliwa sana, basi utasema na mimi hapo hapo ndio nitawakomesha. Hapana, utakuwa unakosea. Tengeneza lengo la uweze kupata stara, ustirike, ukae nyumbani kwako, maisha yaende. Fanya hili alafu utanitafuta. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.